Usiamini, baada ya hapo ngozi yako utaiona ni laini na nzuri. Mambo wapenzi, karibuni sana katika chaneli yangu, na katika video hii leo nataka kukuonyesha blush nzuri ambayo unaweza ukainunua na ukaitumia katika kusafishia ngozi yako. Kama ndo mara ya kwanza katika chaneli yangu, naitwa Shania Matanji, na katika chaneli hii nina post kuhusiana na urembo na nywele na kila kitu. Kwa hiyo kama unataka kufaidi kuhusiana na hivyo vitu, subscribe hapo chini alafu ungane nami ili upate mambo mazuri. Kubrush uso ni kitu cha muhimu sana katika hatua ya kutunza ngozi. Ndio hatua ya kwanza, unatakiwa ubrush kwanza uso alafu ndio ufanye vitu vingine. Kama unataka kujua jinsi gani mimi natunza ngozi yangu, nina video ambayo nimeonyesha hatua zote za utunzaji wa ngozi, nitaiweka hapo chini. Nenda, kuna link utaiangalia. Lakini kabla hujaanza kuanza hatua zingine, hatua ya kwanza ni kubrush uso wako. Kubrush uso kunasaidia sana kusafisha ngozi yako ya uso, kuondoa seli zilizokufa, inasaidia kupunguza mikunyanzi ya sura. Hiyo ni muhimu, ni hatua muhimu. Kwa hiyo kama nilivyosema, leo hii nataka kuonyesha jinsi ya kuitumia hii brush ya uso ambayo nimenunua mimi kwenye app ambayo inajulikana, ninaitumiaga kununua vitu online, inaitwa Kikuu. Mimi napenda kununua vitu kwenye Kikuu kwa sababu saa nyingine vitu kule ni bei rahisi kuliko hapa. Kwa mfano hii blush nilikuwa nimeiona Kariakoo, ilikuwa inauzwa 25,000. Kwenye Instagram kuna watu mbalimbali wanauza 18,000, wengine 16,000, wengine 20,000, wengine 25,000. Lakini mimi kwenye Kikuu nilinunua shilingi 9,660. Kwa hiyo ilikuwa ni bei rahisi. Kwa hiyo nitaacha pia link kama unataka uone hii brush hapo chini. Japokuwa sasa hivi kidogo imepanda, imekuwa kama 10,000 na hivi, lakini bado ni bei rahisi. Na niliagiza tarehe 10 mwezi wa 11 na ikafika mkononi mwangu, nimeipata tarehe 3 mwezi wa 12. Twende tukaione hii brush ina vitu gani na jinsi ya kuitumia na kila kitu. Nilishaifungua na nimeshaitumia kama mara tatu. Tuiangalie. Ukifungua unakutana na vitu kama hivi. Hii ndo blush. Hiki ndo kiblush ambacho hakina kichwa chochote hapa mbele. Hii hapa ina pakuashia hapa, kama unataka iwe speed, kama unataka iwe high speed unaongeza. Kwa hiyo ukizima ni hapa. Kwa hiyo hapa pakuashia, na ukiwasha inazunguka kama hivi. Na I hope unaona inazunguka kama hivi. Alafu pia kuna sehemu ya kuwekea betri. Ni sehemu ya kuwekea betri, na betri ambazo unazitumia ni zile za size ya kati, sio zile ndogo za remote wala sio kubwa za tochi, ni zile za size ya kati, na haiji na betri. Kwa hiyo ukiagiza, kama unataka ukifika tu uitumie, unanunua kabisa betri. Alafu sasa hii blush inakuja na vichwa vitano. Kichwa cha kwanza ni hiki hapa. Hiki kichwa ni cha blush kama mswaki. Alafu kichwa cha pili kinachokuja na hii blush ni hiki hapa, ni sponge, lakini sponge yake ni sponge ngumu kama ya kwenye ile ya kwenye ukiwa umenunua TV ile ya pembeni au viatu inawekwa ndani. Kwa hiyo ndio hii sponge. Alafu pia inakuja na sponge nyingine hii hapa laini, ambayo hii sasa ni kama ya kupakia makeup, ile zile sponge za kupakia makeup. Alafu pia inakuja na hii hapa, hiki ni kijiwe ambacho unaweza pia ukatumia katika kusugulia miguu. Alafu ya mwisho inakuja na hii hapa ambayo ina gololi kama 4 hivi, ambazo ni ya kumasaji uso wako baada ya kublush. Kama wewe ngozi yako ina, yani unaona kabisa ukigusa hivi ni ngumu ngumu ngumu, kwa hiyo unatakiwa utumie blush ambayo itasaidia kutoa ule ugumu na kufanya ngozi yako iwe laini. Kama una sensitive skin, yani kwamba ukitumia blush unakuwa mwekundu au unapata infection yoyote, unaweza ukatumia blush hii hapa ambayo ile niliyosema ngumu kidogo, kama ya ile unayokuta ukikuta kwenye TV imefungiwa pembeni, nayo ni nzuri, inasafisha. Lakini usafishaji wa blush hii ni tofauti na blush hii hapa. Hii ni ile blush ambayo hata mimi ndo napenda kuitumia. Lakini kama unaitumia hii pia usitumie kila siku, unaweza ukatumia mara mbili Lakini hii unaweza ukaitumia kila siku kama unasafisha, kwa sababu ni laini, haiwezi ikafanya ngozi yako inachubuka. Alafu kama nilivyosema, hii hapa ni brush ile kama ya kupakia makeup, unatumia kupakia makeup. Alafu baada ya kubrush kwa kutumia brush hii au hii, unatumia hii massage kuimassage uso wako. Alafu hii ni kijiwe ambacho unaweza kutumia kwenye mguu. Jinsi ya kuweka hivi vichwa sasa ni rahisi sana, kwa sababu hapa kwenye hii brush kuna hii kitundu hivi, na hii hapa, hizi vichwa vyote vina tundu. Kwa hiyo tuanze kuona hii brush ambayo kama ya mswaki. Unachokifanya ni unaweka tu hivi, alafu unabonyeza tayari. Kwa hiyo ukiunganisha inakuwa hivi, na ukiwasha inazunguka kama hivi. Hiyo hapo ni spidi ya chini, hii ni spidi ya juu. Kwa hiyo tuangalie vichwa vingine pia. Kwa hiyo ukitaka kutoa unatoa tu hivi. Angalizo, ukiwa unatumia hii brush, ukishaitumia hutakiwi kuiosha hiki, kwa sababu ina betri. Ukiosha ikiingia maji inakufa. Wewe unachotakiwa utoe kichwa, alafu uoshe hii tu, usioshe hii. Kwa hiyo tuangalie jinsi gani sasa ya kutumia hii brush. Kama kawaida naika kichwa changu hapa. Ka hiyo brush yako vizuri, unatafuta sasa sabuni ambayo unaitumia. Kama una zile washing za kuoshea uso unatumia, lakini mimi kama unatumia sabuni ya kipande, sabuni ya magadi unatumia. Lakini mimi nataka nitumie hii shower gel ambayo naitumia kuogea. Kwa hiyo naiweka na maji hapa. Kuna maji kidogo, nimeweka shower gel yangu. Naichanganya ili nianze kuipaka usoni kutengeneza povu ambalo sasa ndo niitumie kusafisha hii brush yangu. Mimi huwa nachukua hii naweka hivi, sidumbukizi yote, naweka tu kila ili na yenyewe iwe imeloa hivi ili iwe rahisi kusafisha. Kwa hiyo ninachokifanya ni kuzungusha. Amini usiamini, baada ya hapo ngozi yako utaiona ni laini na nzuri. Unaitumia kama dakika 5, na kama nilivyosema, kama unaitumia hii brush ambayo ni hii hapa, na ukiangalia sasa hivi imechafuka kabisa, tofauti na pale mwanzo ilikuwa nyeupe. Kwa hiyo kama unaitumia hii brush usiitumie kila siku, kwa sababu ni brush kabisa kama mswaki. Na ukitumia kila siku ngozi yako itakuwa itazidi kuwa na matundu matundu. Kwa hiyo usiitumie kila siku, itumie labda mara 2 kwa wiki. Kwa mimi hapo nipo tayari, nazima mashine yangu kama hivi, alafu naenda kuosha uso wangu, alafu nitarudi kuonyesha process nyingine. Tayari nishaosha uso wangu na blush yangu nimeiosha, lakini hiki hapa sijakiosha. Kama unataka kufanya process zote, ukishasafisha hivi sasa ndio unafanya scrub, unafanya mask, alafu unafanya massage. Lakini mimi nishafanya hivyo kama siku 3 zilizopita, kwa hiyo sina haja ya kufanya hivyo, na nimefanya hivi kuonyesha tu hii brush ambayo nzuri utakayoweza kuitumia kununua. Kwa hiyo sasa hivi naenda kupaka mafuta, alafu niweke hiki hapa cha kumasaji uso wangu ili uone jinsi gani ninavyo massage. Nachukua hiki kichwa ambacho ni cha massage, kina gololi mbili pale mbele. Naweka hivyo, nawasha kiwa kinazunguka, ndo napitisha pitisha hapo kwenye uso wangu. Ni kama inakuwa nimemasaji kama dakika 5 hivi, alafu natoa. Hivyo ndivyo unavyoweza kuitumia hii brush. Ni brush nzuri sana, ni brush nzuri, na kama nilivyosema, kama hujasikia mwanzo, nimeinunua Kikuu.
kwa shilingi 9660. 9660. Link ya hii itakuwa hapo chini. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na msiache kusubscribe katika chaneli yangu ili usipitwe na mambo mazuri kutoka kwangu. Nashukuru sana kubaki mpaka mwisho. Nashukuru sana kwa your support. Thank you very much. Tutaonana kwenye video inayofuata. Bye.